Si mchezo. Naam. Mawe. Red Shoes, funga macho yako. Ambia hakuna muda wa kupigana mabusu wa kusikia vizuri. Aka, nimekuambia funga macho yako. Tafadhali nisikilize mimi. Akafunga, ndio ikawa afadhali. Akawa mrefu akapasua pasua lile jiwe.
That was too...
Anapokuwa dwarf hawezi kupasua, yani hawezi kutumia uchawi vizuri.
To the bridge.
Ambia sasa nenda vuka daraja, nenda kasimame chini ya ile miti mitatu pale. Tutakutana pale.
Have to.
Ambia fanya hivyo, sawa?
Okay?
Na usigeuke nyuma. Kimbia, nenda pale, usigeuke nyuma na utakuwa salama. Ni ahidi? Anasema sawa na kuahidi. Akakimbia binti, akamwacha mtaalamu apambane. He bwana, sasa akatumia speli zake hizo kupambana na hawa viumbe wa kipumbavu hawa wakina Average ambao wamebadilishwa na yule Queen Regina, mama yake wa kambo na binti bibie Red Shoes. Twende sawa. Ni mkali huyo jamaa. Naam. Akawa amekaa juu ya kiumbe mmoja akapigwa ngumi na akatua juu ya Average. Ambia Meli, ni mimi hapa, kama unaitafuta mimi umenipata. Kumbe ameshamchora alama ya X huko nyuma, akigonga tu makofi anampasua. Akampasua pap. Akajua habari imeisha. Kumbe huyu hafi mzee, huyu ndio Average mwenyewe. Wengine wanakufa lakini Average ana nguvu ya kipekee, afi haraka. Alimpa jamaa katupa mbali. Alafu anapita namna hii anakwenda kumfuata binti. Aha, kajua mpumbavu huyu bado kuna kitu anakihitaji. Aliokota speli zake. Wewe subiri hapa. Geuka hapa Prince Average. Geuka hapa. Aha, Average ndo mimi. Ah, kumbe wewe ndio Average sio? Sasa mtaalamu akapanda akaona adabu yake huyu mpumbavu ni kuvunja hii daraja. Atabaki huko na sisi tuende mbele. Akavunja daraja pale pale. Huyo ndo Merlin bwana. Haya sasa.
Take a look, Red.
Red Shoes geuka sasa, akawa kafupi. Kumbe jamaa hajaenda mahali, akapanda tena, akamkamata. Wakashuka wote ndani ya maji. Wote wawili, Merlin pamoja na Average, wote ndani ya maji. Binti atafanya nini?